Habari marafiki, kwa wanaoendelea kufuatilia namna ya kupiga gitaa, tutaanza kujifunza tena namna ya kupiga solo, njia mbalimbali unazoweza kutumia ili kuweza kupiga solo. Kwa hiyo jam track yetu au rhythm yetu ipo kwenye ufunguo G kama tulivyojifunza au nilivyoiachia ile backing track, na mtiririko wa kodi zake unaenda kama hivi: E minor, C, G, D, unarudia E minor, C, G, D na hivyo unaendelea. Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya ni kudownload ile video, au unaweza kuplay moja kwa moja kutoka hapa hapa YouTube. Wakati ile ina play, wewe unaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nina looper, nimeshairekodi hiyo track, kwa hiyo nitaiachia, alafu nitakuwa natumia kama rhythm yangu kuweza kuelekeza namna ya kupiga solo. Kwa hiyo hapa tutatumia scale za aina mbalimbali. Kwa huu mfano tuanze na major scale ambayo tumeshaizoea, do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do, lakini kwenye ufunguo G kwa sababu ndio tunaofanyia kazi. Kwa hiyo tutafanya position hii hapa ambayo ni fret ya 12 uzi wa 3, hiyo ni G. Kisha tuna nota hii hapa inayofuata fret ya 14, kisha tunarudi hapa fret ya 12 uzi wa pili, kisha hapa, kisha hapa, kisha hapa na hapa. Kwa hiyo ni G yetu. Do re mi fa sol la ti do do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo idea au nadharia ya solo ni kwamba inapopigwa chord, kwa mfano E minor, unaweza kupiga arpeggio ambayo tulisema ni nota moja moja kwenye hiyo kodi husika, kwenye E minor kwa mfano E minor hii hapa. Lakini kwa huu mfano wa kwanza tuanze na nota yenyewe. Kwa hiyo inapopigwa E tutaipiga E yenyewe ambayo kwa urahisi E yetu iko hapa kwenye fret ya 12, au tunaweza tukatumia nyingine hii hapa kama unakumbuka octave. Kwa hiyo tuna E yetu iko hapa kwenye fret ya 9 uzi wa 3, tuna E hapa, alafu inafuata C. Kwenye C tunaweza tukapiga C vile vile au tukapiga nota nyingine tutakayochagua. Kwa huu mfano nitapiga nota G kwa sababu G na C vina uhusiano. Ukisema C, C D E F G. Kwa hiyo G ni fifth, ni nota ya 5 kutoka kwenye C. Kwa hiyo lazima itasound vizuri. Alafu baada ya hapo ninavyopiga G nitapiga nota hii hapa B, ambayo B ni third, ni nota ya tatu kutoka kwenye G, yani G A B. Kwa hiyo G 1 2 3 1 2 3, kwa hiyo ni third. Kwa hiyo third zote zita sound vizuri, zitasikika vizuri. Alafu nitamalizia na A ninapopiga D, na D itakuwa ni D E F G A. Kwa hiyo A ni nota ya tano kwenye D, kutoka kwenye D. Kwa hiyo ni fifth interval. Kwa hiyo katika mfano nitatumia interval ya 3 na interval ya 5 na nota husika kwenye E ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hizo ndio nota zangu nitakazotumia. Kumbuka tungeweza kupiga E hii hapa. Kumbuka tunatumia major scale. Lakini kwa ajili ya urahisi, kwa sababu tuna B hii hapa, kisha tuna C, tuna G hii hapa, lakini tuna E hii hapa na A hapa zipo jirani. Kwa hiyo tutatumia upande huu, lakini ni hizo hizo major scale. Kwa hiyo ninavyopiga, kwa hii hatua ya kwanza nitapiga tu nota husika. Kama unajua vibrato hii inayofanya mimi unaweza ukafanya, ila kama ndo unaanza kabisa sio neno, unaweza kupiga tu kawaida nota hivi. Unaweza kupiga tu kama down stroke yani. Kwa hiyo hapo utakachokuwa unazingatia ni rhythm inavyoenda, timing, yani kwa mfano kama hivi 1 2 3 go. Unaona?
Kosea unajua kabisa umekosea, kama unaona unakuwa umekosea. Kwa hiyo inaanza 1 2 3 go, kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kupiga popote, badala ya kupiga E hii hapa unaweza kupiga E hii hapa, bado ita sound tu vile vile. Badala ya kupiga A hii hapa unaweza kupiga A nyingine, la hata hii hapa. Lakini unakuta kwamba kawaida tunatafuta nota zote ambazo ziko jirani ili mkono usiwe una move au unatembea sana. Yaani usipige nota moja huku afu nyingine huku, nyingine hapa, nyingine huku, unakuta mkono unaenda hivi, unakosa ule ufanisi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili tumepiga tu kwenye kodi husika. Yaani inavyoanza kodi, yani hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili unaweza ukapiga mara mbili hiyo nota, badala ya kupiga tu mara moja hivi na kusubiria ibadilike, unaweza ukapiga mara mbili. 1 2 3 go, kama hivyo. Hatua ya tatu, hapo hapo bila kubadilisha chochote, badala ya kupiga mara moja au mara mbili na kusubiria mpaka uje hapa, unaweza kupiga hii, ukapiga hii inayofuata, kabla haijabadilika ije hapa, unarudi tena hapa kama hivi. 1 2 3 go. Umeona? Moja unakuja. Kwa hiyo hapo nimepiga, lengo nataka nipige hii nota hii, lakini ukikaa hapo hapo mpaka inabadilika, baada ya muda kidogo inaanza kuboa, yani haipendezi tena. Kwa hiyo badala ya kupiga tu napiga mara mbili, napiga hapa hapa na hapa mara tatu yani. Alafu hii hapa bado naendelea tena, napiga hapa, narudi hapa, narudi hapa tena kama hivi. Kwa hiyo niko nota ni hizi hizi, ila nacheza. Unachotakiwa kuzingatia ni pale inapobadilika ndio unatakiwa na wewe uhame kuifuata hiyo nota unayotaka. Kwa hiyo kwenye E nimepiga kwa mfano hiyo. Kwenye hii nota naweza nikapiga, lakini mimi lengo langu ni hii. Kwa hiyo naweza nikaanzia hata hii huku inavyoanza. Nadhani unapata mwanga au idea ninachotaka kusema. Unavyopiga hii pia unaweza ukaanza hiyo. Unaipiga hiyo. Unavyoipiga hii pia unaweza ukaanzia hii kama hivyo. Haya, tuangalie mfano tena. 1 2 3 go. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyoenda. Kwa hiyo hizo nota nne tu zikusaidie uweze kupata mwanga. Fanya zoezi hilo polepole, hakikisha unavyoigonga nota ndivyo kodi inavyobadilika. Kwa hiyo hiyo backing track download, isave kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, huo unaifanyia mazoezi, au unaweza kuiacha hivyo hivyo ukawa unaiplay kutoka kwenye YouTube na wewe unaifanyia mazoezi. Step ya pili tutaenda hivyo hivyo, tutaanzia hapa hapa, ila tutacheza triad kwenye fret ya 9, uzi wa 4, uzi huo tuliokuwa tunapiga na nota hii hapa, yani hiyo ni E minor. Ukipiga E minor ya bar chord ya Ndio huu, hizo nota ninazoshika, hii hapa, hii hapa na hii hapa, yaani hii, hii na hii ndo zinatengeneza hiyo E minor, inaitwa triad, yani nota tatu zinazotengeneza hiyo chord. Kwa hiyo inavyopigwa E minor, ile nota ya kwanza napiga. Kwa hiyo hapa kwenye matumizi ya vidole unaweza ukatumia kidole hiki ukapiga hizo nota mbili, yani nota hii na nota hii, alafu na hii hapa kwa kidole, kwa hiyo hivi. Halafu tuna kodi C. Kumbuka tulijifunza caged system. Kama hujajifunza unaweza ukaangalia video zilizopita. Kwa hiyo kwenye C tuna triad hii hapa. Kidole hiki kinashika uzi wa tatu chumba cha 9, halafu hiki kinashika chumba cha 8, hizi nota mbili kwa pamoja, hii na hii, hizi nyuzi mbili. Kwa hiyo napiga hiyo ni C. Kwa hiyo inapopiga C napiga C. Kisha tuna triad hii hapa ambayo ni G. Kumbuka G tunashika hivi. Kwa hiyo kwenye G nitashika nota hii hapa, kisha nota hii hapa na kisha nota hii hapa. Kwa hiyo nikishika naweza nikashika hivi. Hichi kidole kinashika nyuzi zote tatu, alafu hiki kinashika huu wa katikati. Napiga hizo nota tatu. Halafu kuna bar chord hii hapa ambayo ni D, inavyopigwa D. Kwa hiyo tutapiga hizi triad, hizi nota tatu hizi. Kwa hiyo nitatumia kidole hiki, nitapiga hizi nota hii hapa, hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo inavyopigwa E minor, unakuwa unapiga, hapa. Inavyopigwa E minor, unapiga. Inavyopigwa C tunapiga hapa. Inavyopigwa G tunapiga. Inavyopigwa D tunapiga hizo nota tatu. Haya, tuangalie sasa mfano. 1 2 3 go. Kama hivyo, nafikiri unaanza kupata mwanga inavyokuwa. Kwa hiyo baadaye unaanza polepole, unaanza taratibu. Ukishazoea huo mtiririko unaweza kwenda haraka haraka, kisha baadaye unaweza kuanza kuchanganya na huu tuliojifunza huku mwanzoni. Kwa hiyo hapo unaanza 1 2 3 go. Unaona ukikosea. Kwa hiyo baadaye ukizoea unaweza kuchanganya na inaanza sasa kusaundi kama solo ambayo tunategemea kusikia. Nachanganya. Hapa nimetumia tu major scale kama ilivyo.
Unaweza kuchanganya hapa bila kujali nota gani na upo kwenye kodi gani, unapiga tu mchanganyiko, inakubali pia vizuri tu. Cha msingi unachotakiwa kuzingatia, usipige moja kwa moja kushuka chini na kupanda, yaani usipige, hapana, unaweza ukapiga labda kisha unachanganya, yaani usipige tena, hiyo haita sound vizuri, angalia. Ila ukichanganya. Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. Fanya hayo mazoezi. Mara ya kwanza unavyoanza hautasikia solo, yani utasikia kama unapiga tu scale, lakini kadiri unavyoendelea kuzoea kujua kidole kipi niweke wapi, uhameje kodi inavyobadilika, ndivyo unavyoanza kuzoea, na unatakiwa ufanye ile zoezi mara kwa mara mpaka uzoee kabisa kufanya hiyo solo. Tutaendelea na mazoezi mengine. Asante kwa sasa.